Na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Lakini ninaamini kuwa unyenyekevu wa kweli ni kujua kile ambacho wewe sio na pia kujitambua katika Kristo. Wangapi wenu wanao ndoto na maono juu ya maisha yao? Unataka kutenda jambo kubwa. Sawa. Naam. Wangapi wenu wanavunjika moyo tu kutokana na jinsi inavyokawia? Sawa, na ninaelewa. Jamani, ninaelewa. Nilianza kufunza mafundisho ya Biblia ya nyumbani miaka 40 iliyopita. Darasa langu la kwanza lilikuwa la wanafunzi 12, kisha baadaye ikakuwa hadi kufikia watu 25 na nikawafunza hao kwa muda wa miaka 5. Kisha katikati ya hiyo tuliongeza darasa lingine. Hivyo katika miaka miwili na nusu ya mwisho nilifunza makundi mawili ya wasomaji wa nyumbani. Yaani, ningeweza kuhubiri, niliweza kuhubiri kwa wingi zaidi kuliko ninavyoweza kwa sasa hivi. Na nilijifungia sebuleni mwangu na watu 25. Nililazimika kujiuzulu kazini ili kujiandaa kwa ajili ya huduma, na ilihitaji msaada wa kifedha sana. Bila shaka sikupata chochote cha kuwafundishia watu, na hiyo ilikuwa ni miaka ya udhihirisho maishani mwangu, na sote tunaihitaji. Na jambo mbaya zaidi linaloweza kutokea ni kumuinua mtu aliyebadilika upya hadi sehemu ya juu. Biblia inasema watakuwa na kiburi akilini mwao na kuwa wajinga kutokana na kiburi chao. Toleo la Biblia Amplified linasema hivyo, watakuwa wajinga kutokana na kiburi. Kwa hivyo usifikiri, sasa sikiliza, usifikiri tu kwamba kwa kuwa uko na talanta unapaswa kuinuliwa mahali. Hii ni kwa sababu utu huwa muhimu zaidi kuliko talanta. Ikiwa yale tu ambayo watu wanataka kufanya ni kuonyesha talanta zao, basi wataenda na kuzifanya huko nje. Lakini ikiwa unataka kumtumikia Mungu na zawadi na talanta zako, basi lazima kuwepo hali ya ukomavu. Ikiwa umeketi ulipo ukimwangalia kiongozi wa nyimbo za kuabudu kanisani kwenu, huku ukiwa na kinyongo kwa sababu hukuteuliwa, na unafikiri ningeweza kuimba vizuri kumliko, hiyo sasa ndio maana yeye yuko pale juu nawe hauko hapo. Niliweza kumtazama mtu akihubiri kwenye televisheni na ningefikiri tu kuwa ninaweza kuhubiri vizuri kumliko. Sijui ni kwa nini nimejifungia hapa sebuleni na hawa watu 25. Ningeweza kuhubiri sana kuwaliko. Basi hiyo ndio sababu haswa nilikuwa bado na hawa watu 25. Si kwa sababu singeweza kuhubiri, lakini kwa sababu nilikuwa na mtazamo wa kiburi. Jamani. Sawa, ninakumbuka mambo haya sasa na ninashukuru kwamba Mungu alinifanyia niwe na subira, alinifanya nisubiri, alinifanya nisubiri, na alinijaribu na alinijaribu na akafanya kazi nami. Ninafurahi sana kwa sababu ninaamini ikiwa utasubiri wakati ufaao wa Mungu, basi utafanikiwa kwa kuwa na subira. Lakini ikiwa utainuliwa mapema sana, utazima tu kama moto wa ganda la mua. Amen. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Ninaweza kusema iliniokoa, lakini najua Yesu aliniokoa, lakini nilipata uelewa fulani kutokana kwenye maandiko haya. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ni sura ya kupendeza iliyoje katika Biblia. Sura ya 2 na ya 3, kumbukeni jinsi Mwenyezi Mungu Mungu wenu alivyowaongoza katika safari ndefu kupitia jangwani kwa muda wa miaka hiyo 40, ili awatweze na kuwajaribu, ili ajue mliokuwa mnawaza mioyoni mwenu na kama mngezishikia amri zake au la. Aliwanyenyekesha akawaacha muone njaa, na baadaye akawapa mana mle, chakula ambacho hamkukijua wala baba zenu hawajapata kukijua. Alifanya hivyo ili apate kuwafundisha kuwa binadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila asemalo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu aliwafungia hawa Waisraeli jangwani na hawakuwa na njia yoyote ya kujikimu. Na walilazimika kumtegemea Mungu. Na aliwaongoza njia yote. Hakuwaongoza kwa njia rahisi, aliwaongoza kwa njia ndefu na ngumu zaidi, lakini alikuwa na kusudi. Na kusudi lake lilikuwa ni kuwapeleka hadi ambapo angewabariki kwa njia ambayo hata hao hawangeweza kufikiri. Na ningependa kuwahimiza jioni ya leo kuwa msikate tamaa unapomtumainia Mungu. Usimtoroke Mungu kwa kuwa njia zake ni ngumu au huzielewi au zinachukua muda mrefu kufanikiwa. Unamtumikia Mungu kwa moyo wako wote na siku itakuja. Siku itakuja. Siku ya kulipwa yaja. Amen. Waibrania 11:6, basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwatuza wale wanaomtafuta. Ikiwa utatafuta Mungu kwa bidii, zawadi yako iko njiani. Na badala ya kukasirika kwa sababu hupati kile unachokitaka unapokitaka, kama ambavyo nilikuwa, mshukuru Mungu kwamba wakati wake wa kutenda ni timilifu, na umwambie kuwa unajua wakati uko tayari, kwamba atafungua milango na madirisha ya mbinguni na kukuinua hadi mahali anapotaka uwe. Mstari wa 7, Mwenyezi Mungu Mungu wenu anawaleteni kwenye nchi nzuri, nchi yenye vijito na chemichemi na maji yabubujikayo kutoka bondeni na milimani, nchi yenye ngano na shairi, mzabibu, mitini, mikomamanga, mizetuni na asali. Na unajua hivyo sivyo tunavyojihusisha leo, lakini unaelewa hoja hii. Sitaki mitini na makomamanga, lakini kuna mambo mengine mengi ninayotaka. Huko mtapata chakula tele na hamtapungukiwa kitu. Miamba yake ina chuma na kwenye kilima yake mnaweza kuchimba shaba. Sasa hapa inafikia sehemu muhimu. Mtakula na kushiba, mtashukuru Mwenyezi Mungu Mungu wenu kwa nchi nzuri aliyowapa. Hakikisheni kwamba hamtasahau Mwenyezi Mungu Mungu wenu kwa kutoshiriki amri zake, maagizo yake na masharti yake. Mkisha kula na kushiba, mkajijengea nyumba nzuri na kuishi humo, na wakati ambapo ng'ombe na kondoo wenu, dhahabu na fedha yenu na kila kitu mlicho nacho kitakuwa kimeongezeka. Mstari wa 14, msiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi Mungu Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, mahali mlipokuwa watumwa. Na hebu tutazame mistari mingine kadhaa hapa. Mstari wa 17, hivyo mjihadhari msije mkajisemea mioyoni mwenu, tumejitayarisha kwa uwezo na nguvu zetu wenyewe. Kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu Mungu wenu ndiye awapaye uwezo wa kupata utajiri. Anafanya hivyo ili kuimarisha agano alilofanya na baba zenu mpaka leo. Maandiko makubwa sana kwa ajili ya taifa letu. Taifa hili halikuwa kama lilivyo kwa sababu tulikuwa watu wa ajabu, lakini ni kwa sababu tulimtumikia Mungu mkuu. Amen. Sisi ni mwanga kwa mataifa mengine. Na sasa watu wanatudhihaki, wanadhani sisi ni wajinga. Kulikuwa na wakati ambapo maadui zetu walituogopa. Hiyo haifanyiki tena, na ni kwa sababu watu wamemgeuka Mungu. Na ninaweza kukuambia kuwa sisi ni sehemu ya wale waliosalia ambao Mungu anao na wanaoweza kutukuza jina lake. Na tuna bahati na baraka kubwa kuweza kuishi hadi leo. Ni wakati mgumu na pia wakati mzuri zaidi, na ninaamini kwamba tutapata mavuno makubwa, lakini italazimu kila mmoja wetu kujituma kule ulimwenguni na kuangaza mwanga wetu. Hiyo ina maana kwamba lazima tutupilie mbali kiburi na yale tunayotaka na kuhitaji, na kwa sababu za kutopata kila kitu tunachokitaka. Badala yake tuinuke kila siku na tuseme, Mungu, je, leo ninaweza nikakufanyia nini? Leo ninaweza nikakufanyia nini? Na nina imani kuwa haya yanawafikia na mnayaelewa. Sasa kiburi pia humzuia Mungu kutusaidia kwa sababu yeye huwasaidia tu watu wanyenyekevu. Yakobo 4:6. Lakini neema tunayopewa na Mungu ina nguvu zaidi. Je, si unashukuru kwa ajili ya neema? Nguvu za Roho Mtakatifu. Hivyo neema siyo tu mapendeleo yasiyostahiliwa, lakini ni nguvu za Roho Mtakatifu zinazosababisha mambo kufanyika maishani mwangu, mambo ambayo mimi mwenyewe singeweza kusababisha. Na Mtume Paulo alisema, mimi ni jinsi nilivyo kwa neema zake Mungu. Na alisema, nilifanya kazi kwa bidii kuliko nyinyi, lakini haikuwa hata mimi ambaye alikuwa akifanya kazi hiyo, ilikuwa ni neema zake Mungu zilizokuwa zikifanya kazi ndani yangu. Na ninawaambia tu, ninatazama kalenda yangu kwa muda wa mwaka mmoja na ninashangaa, siwezi kufikiri jinsi nilivyofanya hayo yote. Siwezi kufikiri hata. Jioni ya leo nilimwambia mtu, nilisema, Basi ninayo mafundisho 15 peke yake ya kufanya mwaka huu. Na nilipofikiri 15, ni lazima nitaibuka na jumbe 15. Lakini unajua nini? Mungu atafanya hivyo. Na Mungu atafanya chochote kile unachohitaji afanye ikiwa utamwegemea na kuweka imani yako kwake. Na wengi wenu mnakabiliana na hali tofauti tofauti kuniliko. Pengine unafanya kazi mahali ambapo hushughulikiwi ipasavyo. Mungu atakupa neema ya kuwa hapo na kumwakilisha. Pengine unaishi katika familia ambapo ni wewe pekee muumini. Tia tabasamu usoni pako na uwe na furaha kwamba Mungu alikuweka mahali ambapo unaweza kuwa mfano wa kuigwa kwa wengine. Hatufai kujihurumia kwa sababu hatuna faraja kila wakati. Jameni, nyinyi mliye hapa, tabasamuni. Hebu mtabasamu nami. Si ni kweli? Si ni vyema kuamka asubuhi na kusema ninaweza kufanya ninachohitaji kufanya kupitia kwa Kristo ambaye ndiye nguvu yangu. Nitafanya siku hii kuwa siku kuu. Si hivyo ni vyema kuliko kuamka asubuhi na kusema Mungu wangu, ninalaani siku hii, sidhani tu kwamba ninaweza kufanya haya. Wajua, mtazamo wako ni wako, na hicho ndicho kitu ambacho mtu hawezi kukutenganisha nacho. Na ikiwa unataka kuwa na mtazamo mwema, hakuna anayeweza kukuzuia kuwa nao. Yeye hutupa neema zaidi, nguvu za Roho Mtakatifu kukabiliana na mienendo ya maovu na mengineyo kikamilifu. Hiyo ndiyo sababu anasema Mungu huwapinga wenye kiburi na majivuno, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Sasa utasema hivi, Mungu nisaidie. Hivyo ndivyo maombi hufanya kazi, nisaidie. Yaani miaka na mikaka imepita na bado ninakumbuka haya. Ninamaanisha nimekuwa nikidhani miaka 25 iliyopita. Huduma ilikuwa inaendelea, lakini ilikuwa ndogo. Na nilikuwa ninakimbia huku na kule nikihubiria chochote na kila kingeweza kusikiza. Na Mungu wangu, nilifanya kazi kwa bidii. Ni ajabu kwamba sikufa kutokana na jinsi nilivyofanya kazi wakati huo. Na ninakumbuka kulikuwa na wakati karibu mwaka mzima ambapo nilikuwa tu nikitembea nikisema, Mungu nisaidie. Mungu utanisaidia. Na hatimaye nilifika mahali ambapo nilifikiri hata sijui ninahitaji usaidizi kuhusu nini. Ninajua tu ninahitaji usaidizi. Yaani nilikuwa ninafahamu fika kwamba ikiwa Mungu hangenisaidia, singekuwa ninajielewa. Je, wangapi wenu huhisi kutojielewa wakati mwingine maishani na hujui tu utafanya nini? Mungu nisaidie, nisaidie, Mungu. Nisaidie, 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 Mungu. Bwana nisaidie. Sasa kuna maandiko mengine katika kitabu cha Petero wa kwanza 5:5 na toleo la Biblia la Amplified limeandika kwa urefu sana. Tutaiweka maandiko haya pale juu kwenye skrini kwa sababu ninataka sote tuchukue dakika moja na tusome maandiko haya. Kadhalika nanyi vijana mnapaswa kujiweka chini ya mamlaka ya wazee, wahudumu na viongozi wa kiroho kanisani, mkiwaheshimu na kutii ushauri wao. Nyinyi nyote mnapaswa kuwa wanyenyekevu mpate kutumikiana. Tutazungumza kuhusu jinsi ya kuwa na unyenyekevu kabla ya kuondoka hapa jioni ya leo. Kama vazi la mtumishi ili lisije likaanguka. Unyenyekevu ni vazi. Jiondoe kwenye majivuno na uharibifu, kwa maana Mungu huwapinga wenye kiburi, wenye kiburi, majabari, wenye bezo, wenye majivuno na wenye kujisifu, na anawapinga, anawakandamiza na kuwashinda. Lakini huwapa neema wanyenyekevu. Sasa mara nyingi tunapojaribu kufanya kitu sisi binafsi kwa nguvu zetu wenyewe na jambo hilo lisifanyike, huwa tunajaribu kumkashifu shetani. Na kuna wakati ambapo adui huwa anatushambulia, lakini si kwamba kila kibaya hutoka kwa shetani. Wakati mwingine huwa tunakosa faraja kwa sababu Mungu hataki kuturuhusu tupate kile tunachotaka, kwa vile tunajaribu kukipata kwa njia zisizofaa. Tunajaribu kukitafuta wenyewe badala ya kumwendea Mungu na kumwegemea na kumwambia, tazama, hata sikihitaji ikiwa si wewe, lakini ikiwa ni kwa mapenzi yako, wewe ndiwe unayeweza kuniwezesha kukipata. Kwa hivyo ninasema tu sasa hivi kwamba bila wewe mimi si kitu. Ninajiegemeza kwako kikamilifu. Ikiwa unaweza kufanya kitu, kifanye, lakini ikiwa huwezi, mimi naye hakika siwezi.
Je, kunaye yeyote anayepata ufunuo kwamba huenda akahitaji kubadili baadhi ya maombi yake? Nakuuliza, ni mara ngapi unaomba kwa Mungu kwa ajili ya kupata unyenyekevu? Yaani kwa hakika, mara ya mwisho ukienda mbele za Mungu na kumuomba kwa hakika ili akunyenyekeshe ilikuwa lini? Yaani nilikuwa na msimu kama huo wa maombi wiki 2 au 3 zilizopita na iliniogofya. Inaogofya na inafaa kuwa hivyo unapoomba, kwa sababu tatizo la kiburi ni kuwa huwa kinajificha. Huwezi jua kuwa unayo. Na kumwomba Mungu akufunulie huwa ni tukio la kuogofya. Lakini Andrew Murray anasema kwamba alisema kuwa unyenyekevu ndiyo maadili mema zaidi, lakini hauwezi ukaja kwetu bila misimu spesheli ya kuutafuta na kuomba na kusoma zaidi eneo hilo. Sasa wajua, ninajua huu ni umati wa siku ya Ijumaa, na wakati mwingine jioni ya siku ya Ijumaa huwa tunakuwa tuna, wajua, basi tunakuwa tuna kila aina ya watu, wengine ambao hawana chochote kingine cha kufanya ndiposa wanakuja au chochote kile. Pengine hili halieleweki kwa baadhi yenu, lakini hebu niwarahisishie mambo. Ikiwa hutatoka hapa na funzo lolote jioni ya leo, ikiwa hutaelewa, hebu toka tu hapo ukiwa na mtazamo kwamba siwezi kufanya chochote bila usaidizi wa Mungu. Bila Mungu mimi si kitu. Bila Mungu mimi si kitu. Na ninahitaji kuhakikisha kuwa siwatendei watu mabaya kwa sababu mimi si bora kuliko wengine. Hapo ni pazuri pa kuanzia. Hivyo ikiwa huelewi chochote kingine, basi kumbuka sentensi hizo. Wajua wewe ni mtu mkubwa, lakini wewe si bora kuliko watu wengine, nami pia sivyo. Amen. Kwa kuwa tu niko hapa jukwani jioni hii hakumfurahishi Mungu. Ananiweka hapa juu, lakini hafurahishi kuwa niko hapa, kwa sababu anatupenda sote kwa namna sawa. Kile tu tunachoweza kufanya kila mmoja wetu ni kile ambacho ametuneemesha na kutupa uwezo wa kufanya. Ninatamani kuwa na uwezo wa kuimba kama vile Phil, lakini siwezi kwa sababu Mungu hakunipa uwezo huo. Ningelipenda kuwa na uwezo wa kucheza ala 4 au 5 za muziki, lakini Mungu hakunipa uwezo huo. Ama kwa kweli ningelipenda sana ikiwa ningeweza kufanya kila kitu. Ningelipenda kuwa na uwezo wa kuja hapa na kuhubiri na kuimba na kucheza na niwe tu mtu mmoja wa kufanya kila kitu. Ninapenda hivyo. Lakini Mungu anajua jinsi nilivyo na anajua jinsi ulivyo na anajua kile unachoweza kukishughulikia na bado umpe utukufu. Na ni bora tuombe kwamba asitupe zaidi ya kiwango tunachoweza kushughulikia na bado tumpe utukufu, kwa sababu ikiwa tutajiingiza katika kiburi atalazimika kutushusha. Sitaki pesa nyingi zaidi ya kiasi ninachoweza kumudu na nimtukuze Mungu. Sitaki uwezo mwingi zaidi ninaoweza kuwa nao na nimtukuze Mungu. Sitaki kuwa na umaarufu mwingi zaidi ninaweza kuwa nao na nimtukuze Mungu. Usitake chochote ambacho ukiwa nacho huwezi kumweka Mungu wa kwanza maishani mwako. Nina furaha sana jioni ya leo. Haya ni baadhi ya kauli zake Andrew Murray. Unyenyekevu ni mahali pa kumtegemea Mungu kikamilifu. Ukosefu wa unyenyekevu ndiyo maelezo kamili ya hali ya kukosa na kutofaulu. Umuhimu wa unyenyekevu haujawahi kuwa wa juu kama unavyostahili kuwa, na nikaongeza kwamba ila tu katika maisha ya Yesu. Yeye ndiye mfano kwetu. Hakuna kitu hatari zaidi kama kiburi. Hututokea kiasilia, hujikita ndani yetu na hivyo kujificha kutoka machoni petu. Upole na unyenyekevu ndiyo alama bainifu ya wafuasi wa kweli wa Kristo. Wajua, Petro alikuwa na tatizo la kuwa na kiburi na ililazimu kufanywa nyenyekee, lakini baada ya hapo alitokea kuwa mjasiri. Watu 3,000 kuokolewa kwa siku moja. Muulize Mungu akushughulikie. Omba kwamba ikiwa una roho ya kiburi na kwa njia yoyote ile unawanyanyasa watu. Baadhi yenu mnaweza kufikiri, basi kwa uhakika mimi sina tatizo na kiburi, nina tatizo la kufikiri kuwa mimi si kitu. Ndio, unahitaji kujifahamu katika Kristo. Hilo ni jambo la hakika. Lakini ninaamini kuwa unyenyekevu wa kweli Ni kujua kile ambacho wewe sio, lakini pia kujitambua katika Kristo. Hebu nisome haya tena. Kiburi ndicho kisababishacho ukosefu wa upendo. Aina zote za kutojali mahitaji ya wengine, hisia zao, upungufu wao, ndicho chanzo cha hukumu zinazotolewa kwa pupa. Aina zote za hasira na kukasirishwa haraka na kukerwa na kila hali ya kutosamehe. Ikiwa umemkasirikia mtu tu na hutaki kumsamehe, sababu kuu ya kufanya hivyo ni kiburi. Ni rahisi kwetu kusahau yale yote ambayo Mungu ametusamehe. Sawa, ninajua kuwa jioni ya leo tunayo nyama. Hatuna vyakula vyepesi leo, badala yake tuna nyama. Unaweza kwenda ukajitafutia kipande cha barafu ya kumumunya baada ya kumaliza kipindi hiki, lakini mimi leo ninawapa minofu mikubwa ya nyama. Sawa, sasa hii hapa habari njema. Hii nina jambo mwishoni mwa haya ambalo litawafaa wanaume pekee. Sawa, sasa sehemu hii ya kwanza ni kwa ajili yetu sote. Mambo yanayoonekana kuwa madogo sana katika maisha ya kila siku huwa ndiyo mambo muhimu na ndiyo kikadirio cha uzima, kwa sababu hututhibitishia kilicho rohoni mwa mwanadamu, iwe ni kiburi au unyenyekevu unaotawala roho ya mwanadamu. Ni wakati ambao hatuchunguzwi na yeyote ndipo tunaweza hasa kuonyesha sisi ni nani. Sasa bado sijazungumzia swala linalohusu wanaume, lakini hili bado ni kwa ajili ya kila mtu. Jinsi tunavyojifanya kanisani haionyeshi tabia zetu asilia. Badala yake tabia zetu asili huonekana wakati tuko chumbani ambapo tunafikiri kuwa hakuna yeyote anayetutazama. Sasa hii hapa jambo kwa wanaume. Wewe hujifanyaje wakati mtu anajitoa kwa ghafla mbele yako ukiwa kwenye barabara kuu? Huyo ni lazima awe mwanamke. Huwa ninakasirika sana wakati Dave anasema huyo lazima awe mwanamke. Hilo ni tatizo la mtazamo. Amen. Kwa nini lazima iwe ni mwanamke kwa kuwa dereva huyo haendeshi gari ipasavyo? Dave anasubira sana na ni mzuri, lakini wacha nikwambie, hawezi kuwa hivyo endapo kuna watu ambao hawafanyi wanayopasa kufanya barabarani. Lakini iwapo kwa bahati mbaya atafanya makosa mbele ya mtu mwingine na mtu huyo aanze kutoa sauti na ishara za kukera kwake, anasema tafadhali jamaa, usiniharakishe, usiniharakishe. Lakini jamani, ikiwa mtu mwingine atamfanyia hivyo, Dave atalalamika, mtu huyu hana leseni ya kuendesha gari, anafaa kuondoka barabarani, yeye ni mwanamke.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.